Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuibuka na story kuwa Asma kapokonywa gari ambayo alinunua Outlander ile, amepokonywa kwa sababu ya mambo ya mikopo. Naambiwa kuwa alikopa pesa zaidi ya milioni 20 lakini ameshindwa kulipa, kwa hivyo jamaa wamefuata gari. Lakini pia Maimartha anasema hawatakomea tu kwenye gari, huenda wakaja wakachukua pia na duka.
Asma. Abe. He, pole mwenzangu, nasikia Outlander wamekunyang'anya.
Halo.
Nasikia watu wa mikopo wamekunyang'anya gari. Pole Asma. Sasa umepata pesa ya kurudisha ili wakurudishie?
Asma bwana akawa amekata simu. Maimartha akasema jamani, mmesikia hata kicheko chake hakina nuru kabisa, anacheka lakini kwa kulazimisha. Asma sivyo anapambana kurejesha mkopo ambao alichukua. Anasema jana ilikuwa ni siku mbaya sana kwa kipenzi chetu Asma. Inasemekana Asma amepokonywa, amenyang'anywa gari yake ile Outlander baada ya kushindwa kulipa marejesho ya mkopo aliochukua. Hatuchekani bali tunakumbushana kuwa makini sana tunapochukua mikopo. Watu wa mikopo jamani, si mnamuona Asma mwenyewe bado mdogo mdogo yule, anasema nendeni naye taratibu. Hivyo Asma asubuhi ya leo ameonekana kwenye bajaji akipambania rejesho ili akakomboe gari yake. Pole sana babi Asma. Uko wapi mama Chanja ukamsaidia rafiki yako? Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli, ambapo Asma mwenyewe kwanza akaja akacheka sana. Asma mwenyewe hapa kwenye comment section kwa Maimartha akajitokeza na kucheka sana kama ambavyo amecheka kwenye audio hii ambayo tumetoka kuisikia alipokuwa akizungumza na Maimartha. Huyu anasema kwamba bye nitakulipia. Huyu anasema Asma, msamee tu huyo mama jamani, utafutaji wake ni mgumu. Huyu anasema Asma mambo kwa ushahidi, pole sana kipenzi Asma. Anasema wadogo zake Maimartha tunakuombea. Huyu anasema Asma wewe cheka tu mwaya, mambo kwa ushahidi. Yes, Asma punguzeni shofu bwana, sio kujichekesha. Asma we mwenyewe hujui kama unadaiwa ila watu bwana. Huyu anasema Asma inasemekana ulikopa milioni 20 ila huyo mama. Huyu anasema Asma na uache usumbufu. Asma nauza mchele na kutumia chapo mai wangu angalau sukume sukume kipindi unalipa deni la watu. Asma mtoto mlito. Huyu anasema Asma ile milioni 1 tulio changa kwa Alikamwe kachukue ulipe mkopo wa watu au tuchange upya. Huyu hapa anasema Asma bora ucheke tu mwaya. Asma kwani binafsi yako unatuambiaje? Huyu anasema Asma this is funny kwa sababu gari nimeiona hapo jana nje ya duka lako. Asma mpaka umecheka mwenyewe maskini. Asma kwani mwenyewe unasemaje? Asma ustaa kazi kweli kweli. Yaani hadi unaenda kukopa vitu ambavyo sio vya lazima ili mradi tu uonekane na wewe wa mjini. Asma kama sio kweli uoneshe gari mwanetu. Asma utanambia ukihitaji mtu wa kumpiga damai, maana anapenda sana kujamlia mambo. Asma bongo bwana ni hatari sana. Asma unabisha sasa au? Asma mbona hukuniambia mapema jamani kama umechukua pesa ya watu? Anasema Asma we cheka tu mwanetu kipenzi. Haya. So hizo ni replies kwa Asma. Huyu anasema yani usanii kazi kweli kweli. Ukiwa huna gari siku mbili tu basi ushapokonywa, na ukipata gari basi ushahongwa. Da. Huyu akaja akasema Maimartha umebaki kidogo tu urogwe. Sasa siku hizi Maimartha hasalimii, anaenda straight to the point. Huyu anasema kwamba weekend ya leo uwe hata unapumzika Maimartha please. Huyu akasema pia kwamba nasemaje hivi huwa unakaa tu unajitungia mwanetu ama? Huyu anasema kuwa Maimartha nasikia huyu Troni ndo bwana wa Asma. Anasema sasa kwa nini akope? Huyu akasema kwamba huyu shangazi yako muongo muongo sana. Kwa kwamba hii ni kweli kabisa, maana jana nilimuona Asma akiwa na mama Chanja lakini walikuwa read more, hakuandika chochote. Haya, kwa sababu kwamba ila hawa wambea bwana wenyewe huwa hawapatwi na lolote eti. Anasema sasa hayo mambo si ya kawaida jamani. Anasema ili mitikasi iende lazima mtu akope.
Akasema pia kwamba kishindo cha wakoma, kwa sababu kwamba ukitaka kumweza mwambie twende tukapime HIV. Anasema kwamba kwani aina ile ya gari aliache liende, kwamba kwa aina ile ya gari aliache liende, atafute gari nyingine. Ile Outlander ni gari pasua kichwa sana kwa mtu anayetafuta maisha. Ile sio gari, lazima ufeli marejesho. Huyu anasema why baby, explain more tujifunze. Huyu anasema kama wewe, akaja akasema kama wewe ni mjasiriamali unayetafuta kama Asma, gari nzuri ni Toyota, spare parts zake ni bei rahisi. Huyu anasema twende mbele turudi nyuma, nyie marejesho yanachosha. Huyu akasema kwamba mimi tu nimekopa Tigo nachoka jamani. Huyu akasema pia kwamba sana. Huyu akasema pia kwamba ila maisha mtandaoni bwana, nataka uvumilivu sana. Kwa sababu kwamba kabisa watu wanafeki feki mno. Huyu hapa anasema ila Maimartha unapenda sana kujiamulia mambo. Ukiiga maisha ya mtu bwana wa mitandaoni utalia na kusaga meno. Maisha mtandaoni kila mtu tajiri. Anasema siri ya nyuma ya pazia hatuijui. Huyu anasema ila Maimartha mwanetu anasema hupoi wala uboi by baby. Huyu akasema kwamba du, hii ni kubwa, ila huyo mama jamani. Kwa sababu kwamba wewe unajua wahaya wewe. Anasema kwa kujunjana pesa atapata. Wewe unajua wahaya kwa kujunjana. Kujunjana ndo nini? Kufanya mapenzi au sio? So huyu hapa anasema pesa atapata tu. Huyu anasema makubwa ila Maimartha, mambo ya mitandaoni jamani yanahitaji uvumilivu sana. So hapo watu wengine wanaamini by the way kwa hiki ambacho Maimartha amekisema, japo mhusika ndo hivyo ameishia tu kucheka na kucheka na kucheka sana. Lakini watu wengine wanasema mambo ya mitandaoni kidogo yanachanganya. Unaweza ukatamani maisha ya mtu, kumbe wewe ndo unapaswa kutamani wewe. Unaweza ukatamani anavyoishi fulani, kumbe ukipata ukweli wake wewe ndo unatakiwa yeye akutamani unavyoishi wewe.